Tunipe chai kwa kachumbali, unipeleke kwenye sayari ya mapenzi, unidekeze nkoleze vipenzi,
Se.
mimi na wewe, mimi na wewe. Mona Lisa, you know, sweetie, you know how much love, baby, you know, unanichanganya nami, you know, you know, you know. Go down, slow down, shake your body tight, nipele michezo ya chumbani. You know I feel like that, forever, baby, you and I. Oh yeah, yeah. You know I like you, I love you, my darling. Yeah. Kwa michezo ya chumbani baby ni hatari. Tusimalize uondo sasa.
I say,
One Day Yes TV Online. Sisi.
yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, kwa Mike DJ Prince, makamera ni director Sake kwenye screen za One Day Yes. Leo niko na msanii pendwa sana hapa kwa Checheni anayefahamika kwa jina la Nlody. Anazidi kufanya vizuri na ngoma zake zinazidi kwenda hewani na zinazidi kufanya vizuri kwenye screen za One Day Yes. Nimefanyika kumsogeza kupiga naye maswali. Kama huja subscribe channel yangu, fanya kusubscribe na comment, utakuwa umetisha zaidi. Blaza, mambo vipi?
Kama kahawa.
Unyama.
Upepo dawa, namshukuru Mungu bado nipo salama.
Se, mambo mengine anasemaje?
Mambo mengine yako poa japo kinyonge baba.
Labda kazi zako zinaendeleaje mpaka sasa?
Kazi kwa sasa ni afadhali.
Ya, afadhali sio unyama wewe.
No, sio nyama, afadhali.
Labda kwa nini?
Matatizo mengi, mambo magumu ujue.
Mambo magumu. Upande gani labda?
Upande wa maisha na wa kikazi pia.
Ya.
Mambo ni kama hayaendi kama yanaenda hivi.
Sio unatisha sana.
Hivyo hivyo tu.
Ya. Na labda tungetamani kujua ulianza lini kazi yako ya uimbaji?
Kazi ya uimbaji da nilianza kitambo sana bado mdogo.
Bado mdogo. Si. Hivi ngoma ambazo uliimbaga udogoni mpaka sasa hivi unazikumbuka vipi?
Sio za kuweka studio, yaani naziimba tu kawaida kitaa zile za kitoto humo humo.
Kawaida. Yeah. Yeah. Kwa hiyo ulijuaje kama una kipaji cha kuimba sasa?
Kwa kujiona tu kule kupenda uimbaji nini.
Yeah.
Nikataka na mimi niwe kama wengine sasa.
Uwe kama wengine.
Wanavyoimba na mimi nikaenda huko huko, kikubwa dua.
Yeah.
Wakanipokea vizuri hadi sasa hivi. Japo support ipo ni kama haipo bana.
Yeah.
Kwa hiyo tunapambana humo humo tu, Mungu atubless, tutakuwa vizuri.
Yeah. Labda sasa hivi una ngoma ngapi?
Kwa sasa hivi ngoma zinazokuwa hewani ni tatu.
Yeah. Tatu, yes.
Ambao hazijapostiwa ni ngoma nyingi sana, sema ni vile support.
Support tu. Yes, na labda tungetamani kujua kwenye ngoma zako zote tatu, labda ni ngoma ipi ambayo imekuingiza kwenye changamoto ama umepitia changamoto sana?
Nyimbo zote kaka.
Zote. Si. Na labda changamoto kubwa ilikuwa ni changamoto gani?
Ukosaji wa support.
Ukosaji wa support. Si. Na hadi hivi hujapata support.
Hadi hivi. Nakaa nawaomba support sana watu wanaoniangalia kwa sababu maisha ni magumu, usione mimi naimba life eti inaenda hivi.
Yeah.
Iko hivyo hivyo, usiwaze dana kuongopea.
Yeah.
Humo humo ndani.
Kwa maisha ni magumu.
Kinyonge sana.
Si, unatisha sana kaka. Si. Na labda tungependa labda siku ambayo unajiandaa kwenda studio, labda ni kitu gani ambacho huwaga unakizingatia sana?
Nikiwa naenda studio, kitu cha kuzingatia.
Yeah. Yes.
Sielewi hapo kaka.
Yaani kitu ambacho huwaga unakizingatia unasema hichi hapa siwezi nikakiacha.
Najiandaa kwenda studio.
Yeah. Ama ukiwa studio kwenyewe
Ni akili kwenda naiweka vizuri.
unaniweka vizuri.
Kwa sababu nikienda kwa kukurupuka ndio zile unaweza kuta huyu jamaa katuimbia nini leo.
Yeah. Yeah.
Ujue kwa akili nayo ilikuwa ina sawa, mambo mengi studio.
Yeah.
Nikitaka kwenda studio bora akili iende natulia afu nijue naenda kufanya nini Hapo vizuri.
Yeah. Huwa kuna watu wengi wakitaka kwenda studio labda waende na natumia hata kidogo ya pombe nini, labda upande wako waga wanatumia vitu kama hivyo vipi?
Hapana, kila mtu na mazingira yake. Mi pombe sinywi, hata sigara hivi, yani sema sikuendaga huko sana.
Yeah. Yeah.
Sema sinaga huko kabisa.
Yes, upande wa vinywaji labda soda vipi?
Hapo soda mbona tunaenda?
Yeah, kwa soda ndo pharmacy.
Hapo ndo nyumbani sasa.
Unatisha sana kaka. Yeah, na vipi upande wa mahusiano yako sasa? Tunatamani kujua labda uende na mchumba, una mke au vipi?
Mke.
Yeah.
Hapo kwa mke kidogo kipengele sina hapo.
Wala uchumba sasa.
Mchumba.
Yeah.
Du. Siwezi nikasema mengi.
Yeah.
Ujue zingine siri, unaweza ukafika tu bana, mimi nataka wewe hivi maisha yako yanaendaje, wewe una mpango gani hadi uje uniulize. Kwa hiyo vingine tunaweka siri sisi.
Yeah.
Ila mpenzi ninaye.
Una mchumba lakini.
Siwezi nikamficha kabisa. Sasa tatizo yupo Ulaya, matatizo mengi.
Yeah. Labda neno moja kwake basi.
Sina na kikubwa cha kumwambia zaidi ya agundue kama nampenda tu.
Yeah. Sio, unatisha sana kaka. Na hapo awali ulisema kuwa huna management, na labda inaweza kuwa kuna mtu anayekutazama muda huu, labda angetamani kujua dogo anahitaji management, labda kipaji chake sasa. Labda tungetamani ungeimba hata kidogo, ili atakayepita pita akiona sema dogo anajua.
Mnyama da.
Maana ni ya kwako ika.
Sema sinapiga ile ambayo inapostiwa au nijichenge kule kule nini kwa watu, mara matatizo mengi.
Yes. Na ngoma yako mwenyewe ambayo umeshaachia.
Tunipe chai kwa kachumbali, unipeleke kwenye sayari ya mapenzi, unirekeze nkoleze vipenzi,
Se.
mimi na wewe, mimi na wewe. Mona Lisa, you know, sweetie, you know how much love, baby, you know. Unanichanganya na miuno, uno, uno. Go down, slow down, shake your body tight. Nipele michezo ya chumbani. You know I feel like that. Forever, baby, you and I. Oh yeah, yeah. You know I like you, I love you, my darling. Yeah. Kwa michezo ya chumbani baby ni hatari. Tusimalize uondo sasa.
Se, unatisha sana kaka. Se, hiyo ngoma ni kubwa sana.
Wanyama sana. Kikubwa dua tunajitahidi huko huko.
Yeah. Na labda ulivyokuwa ukitunga ngoma, labda hiyo idea ilitokana na kitu gani, ama nani alikupa idea ya kufanya hiyo kazi?
Kwanza kitu ambacho sitakagi kwenye kazi ya mziki, kutungiwa mziki ile kupewa idea.
Yeah. Yeah.
Inakuwa inaturudisha sasa nyuma sisi watu ambao bado tunaanza anza nini.
Yeah.
Na ile mambo ya kutungiwa ina turudisha nyuma sana, ndio maana sitakagi hata kutungiwa. Bora niende peke yangu, nikiharibu mnipokee hivyo hivyo, kwa sababu naweza kuwa sielewi ninachokifanya, ila naelewa ninachokifanya kama ni kazi ya muziki.
Yeah. Yeah.
Kwa humo humo
Labda mtu wa kwanza ambao waga unampelekea mziki baada ya wewe kumaliza kuiandika ama kumaliza kuiandaa waga ni nani?
brother yangu
Zako. Si unatisha sana.
nampatia kwanza isikilize, akisema hapa dogo unyama, naenda huko, na pengine asipokuwepo naenda hivyo hivyo tu.
Inapita. Yeah. Labda neno moja kwa mashabiki zako na mashabiki wa One Day Yes.
Mashabiki nachoomba support. Mimi sina cha kujitambia kwenu eti niwe hapa nakaa na brand.
Yeah.
Sina kitu ndugu zangu. Naomba tu support yenu na muwe tayari kuangalia kazi zangu.
Yeah.
Mnipokee tu, mimi ni kama wasanii wengine, japo ni vile tu maisha yananikita.
Yeah. Si unatisha sana kaka.
Namuomba Mungu sana kaka.
Yeah, bwana, asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes kwenye mic ile juu waga sikosea siku zote waga nawaletea vitu vizuri, na nilikuwa na Nlody na nimefanikiwa kupiga naye mastori, na kama umesikia voice yake hapa ni live kabisa ameimba, na kikweli jamaa anajua na anaomba support yenu na support kwa manager mlioko nje ya nchi. Bwana anaomba support. Kama hujasubscribe channel yangu fanya subscribe na comment, utakuwa umetisha zaidi. Nyuma kamera ni director Saki, tunazidi kupenya kuliko vidole sindano. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi